Tafadhali usisahau kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo itakuja kengele, kisha utabonyeza mara moja. Asante.
Ebane, mara baada ya vuta ni kuvute huku na kule kati ya Wasafi na redio kubwa sana nchini, namaanisha CloudsFm, na lebo kubwa sana nchini pia ambao nisha kutajia jina ni Wasafi, na pia kumekuwa na sintofahamu nyingi ambapo kati ya pande hizi hapa mbili watu kutokueleweka kwa watu ama kwa wananchi na pia kwa mashabiki zao. Hapa namzungumzia DiamondPlutnumz na CloudsFM ama Clouds Media, kwa sababu tunafahamu kabisa nyimbo za Wasafi Clouds zilikuwa hazipigwi. Ebana, unajua kitu gani ambacho kimejiri? Ebana, Diamond ameweza kuzungumza. Sasa kicha msingi ni kwamba unataka kufahamu amezungumza nini, fanya kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho kipo chini ya video hii hapa, kama unachokiona hapo, yes, kibonyeze na kutana notification, utakuwa umetisha kinoma noma. Pia kugonga alama ya like yani dode itakuwa imekaa kizazi sana ukidropisha comment yako chini ya video hii hapa. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter, natumia jina moja tu, yani Slimvevo_, utakuwa umetisha kinoma noma. Ebana, CEO wa Clouds Media Group yani Joseph Kusaga ameweza kuzindua kampeni ya bonge la mpambanaji ambayo ni maalumu kwa ajili ya kuwezesha wahudumu wa afya Tanzania kwa vifaa tiba na mahitaji mengine kwenye vita hii dhidi ya kirusi cha corona. Of course tunafahamu kwamba hivi sasa kuna kampeni ambayo imeweza kuanzishwa na tunafahamu hivi sasa kuna ugonjwa ambao unatikisa dunia na Tanzania pia unazingua sana, lakini Watanzania ni watu ambao wanasikia na pia wanatekeleza yale ambao wanaambiwa. Na mimi nikusisitize tu kwamba epuka ile mikusanyiko isiyo ya msingi, pia hakikisha unafuata vile vitu ambavyo Wizara ya Afya inaambia ili kujiweka salama na kutokusambaza janga hilo hapo ama virusi hivyo hapo. Sasa wakati akihojiwa katika PowerBreakfast ya CloudsFM, Kusaga amesema nao kwamba wapambanaji wenzake ambao wako tayari kuungana naye ni miongoni mwao ni Vodacom, Tigo na DiamondPlutnumz, ambapo aliweza kumpigia Diamond simu live na kuzungumza naye kwenye kipindi cha PowerBreakfast ambacho kinarushwa live pale CloudsFM. Bana, akiongea kwenye PowerBreakfast, Diamond aliweza kusema kwamba kwanza nimpongeze CEO Kusaga kwa kuweka nguvu zake kwenye hilo swala. So kila mtu mwenye moyo huo, mimi pia nitaweka mchango wangu hapo, na kama unavyofahamu tayari pia upande wangu nimeanza kulipia kodi familia zile zilizokwama kutokana na hili janga la corona. Baada pia kuzungumzia bonge la mpambanaji, CEO Kusaga alimtaka Diamond achague wimbo wake ili uchezwe kwenye PowerBreakfast kuamsha wapambanaji wote, ambapo kwa mara ya kwanza aliweza kupendekeza wimbo wake upigwe, ambapo unafahamika kwa msanii wake ambapo anafahamika kwa jina la Zuchu. Lakini baada ya Joe kusisitiza kuwa ngoma ya Diamond ndio inatakiwa, basi Diamond aliweza kuchagua remix ya Yope ambapo iliweza ikapigwa na via CloudsFM pale katika kipindi cha PowerBreakfast, ambapo tuliweza kuona Barbara Hassan alikuwepo na pia waliweza kumalizia na issue yao ya bonge la mpambanaji ambapo ni kampeni Clouds wameweza kuianzisha. Bana, mvutano huu hapo uliweza kumalizika ama ulikuwa kama hivyo? Je, unahisi beef la Clouds na Diamond ama na Wasafi kwa ujumla litakuwa limeisha ama kuna kitu gani, ama ni hii tu kampeni ikiisha basi beef linaendelea? Wewe kwa upande wako una maoni gani? Usite kunifollow mimi hapa ama usite kunifahamisha mimi hapa chini ya video hii hapa kuna sehemu ya comment section, utakuwa umetisha kinoma noma kudropisha comment yako, kugonga like na kushare video na marafiki zako mbalimbali. Bila shaka kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe itakuwa imekaa kizazi sana. Ebana, I go by the name of Slimvevo_ katika ukurasa wa Instagram, Snapchat na Twitter. Natumia jina moja tu, yani Slimvevo. Utakuwa umetisha kinoma noma ukifanya kunifollow mimi hapa katika kipande hicho hapo. This is Slimvevo and this is how we do.